Akhi wa ukhti, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tukiwa tumekutana tena kwenye kipindi chetu ambacho kimebeba unwani liannani uhibbuhu, na ndio maana nikampenda. Nazungumzia mawaqifi nabii sallallahu alayhi wasallam, nazungumzia kutokana na matukio ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kaifa asha wa kaifa taamala maa al-asdiqa wa kaifa taamala maa al-aada, vipi aliishi na watu, vipi aliishi na anaowapenda, na vile vile alitaamali vipi na watu wasiowapenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam tulizungumza katika vipindi vilivyopita, alikuwa ni mcheshi mno na watu, bali mpaka kuna ambaye aliyezungumza kwamba alikuwa kuna matukio karibu 100 ambayo alimfanya Mtume wa Mwenyezi Mungu acheke mpaka aonekane magego yake. Kuna baadhi ya watu ni maskini mno wa ucheshi, lakini sio Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam. Leo inshallah, ndugu yangu mtazamaji, napenda kuzungumzia muzahuhu alayhi salatu wasalam ma ashabihi, mizaha yake Mtume wa Mwenyezi Mungu na masahabi zake, pamoja na nafasi yake kubwa aliyokuwa nayo na madaraka aliyokuwa nayo na heshima kubwa aliyokuwa nayo kwa akifanya mzaha. Kana yumazihuhu, alikuwa yumazihu ashabahu, alikuwa akifanya mzaha na masahabi zake, akicheka, akitabasamu, akitoa baadhi ya maneno yake akitoa alayhi salatu wasalam. Anasema Anas bin Malik, arsalani nabiyu sallallahu alayhi wasallam fi haja, Mtume wa Mwenyezi Mungu alinituma kwenye jambo fulani, nikatoka na katika nia yangu mimi nisiende. Anas bado mdogo. Nilipofika sehemu nikakuta watoto wanacheza, fajalastu, nikakaa. Nilipokaa kama mimi naangalia tu, kumbe Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alishajua kwamba huyu anawezekana akafika sehemu akasimama. Asema akanifuata nyuma nyuma, kumbe mpaka nimefika sehemu nimesimama, nakuta Mtume Mwenyezi Mungu ananishika sikio, ananiambia ya dhal udhnaini, yeye mwenye masikio mawili, si nimekutuma kwenye jambo fulani? Nikamwambia adhhab ya Rasulullah, ndio naenda hivi Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume wa Mwenyezi Mungu akaniacha. Sehemu kubwa ambayo naipata katika hii hadithi ni mizaha ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam kumwambia Anas, ya dhal udhnaini, yeye mwenye masikio mawili. Na mwanadamu asili yake ya maumbile ana masikio mawili, lakini mzaha ambao alitaja vitu ambavyo vipo na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam akiwa anaonyesha kama vile kumshtua au kumwagiza tena kwamba nilikuagiza, mbona uko hapa unacheza. Hii inaonyesha shakhsia yake Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, muzahuhu ma'a sibyan, muzahuhu ma'a ashabi alayhi salatu wasalam. Ndugu yangu mtazamaji, kwa ujumla haya ambayo ninayazungumzia yamekuwa ni sababu ya kiumbe huyu kupendwa na wengi. Walidhalika ana uhibbuhu, na ndio maana nikawa nampenda alayhi salatu wasalam. Siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam amekaa, akajiwa na mwanamke mtu mzima sana, faqalat ya Rasulullah ud'u Allah li an adkhula aljanna, niombee Mwenyezi Mungu niingie peponi mimi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hakadha, hivyo ulivyo hutoingia peponi kwa hivyo ulivyo. Yule mwanamke ambia ya Rasulullah ud'u Allah li an adkhula aljanna, niombee kwa Mwenyezi Mungu nikaingie peponi mimi, Allah nikinge na adhabu ya Jahannam. Ambia kwa hivyo ulivyo wewe hautoingia peponi. Yule mwanamke akalia sana, ambaye ni bibi mtu mzima. Kisha akamwambia sallallahu alayhi wasallam, qala Allahu ta'ala inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkaran uruban atraba li ashabil yamin, hakika wao tumewaumba tena kuwaumba, faj'alnahunna abkara, tukawafanya wao ni wasichana wadogo, uruban atraba li ashabil yamin, wakifanana kiumri, wakiwa kwamba ni wanawake wa wale watakaoingia peponi. Kwa leo sikusudii kwamba hutoingia peponi, nakusudia kwa hivyo ulivyo umri wako, mtu mzima sana. Yule mwanamke akatabasamu na utani wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Walidhalika ana uhibbu. Mara nyingi sana mtu akipewa madaraka, akipewa cheo, basi unakuta anakuwa na umaskini ya kuweza kuzungumza, watu wakacheka, wakatabasamu, wakafanyaje, ili jambo hili inakuwa halipo. Mama Aisha anasema radhiallahu ta'ala anha, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam qala li ta'ala natasabaq, njoo tushindane mbio. Subhanallah. Hii hadithi wanawazuoni kila mmoja ameweka katika sehemu yake, lakini inaingia katika Sehemu ya kuonyesha Mtume wa Mwenyezi Mungu mulatafa wal mumazaha, ule mulatafa, kufanyiana upole na muzaha na wake zake, ndio ilivyokuwa desturi yake alayhi salatu wasalam. Na ndio maana ikawa ni eneo la kimbilio la watu wengi, wakawa wanampenda mapenzi ya dhati. Walidhalika ana uhibbuhu sallallahu alayhi wasallam. Qal, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu kumwambia Mama Aisha, taalai usabiq, njoo tushindane. Asema tukashindana mbio, Mtume wa Mwenyezi Mungu akanishinda. Afwa, tukashindana mbio, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam nikamshinda, nikamcheka sana. Lakini wallahu aalam, mimi hadithi kila ninapoisema huwa ninaona Mtume wa Mwenyezi Mungu alitaka kuingiza furaha katika moyo wa mke wake. Hivi ni kweli Mtume wa Mwenyezi Mungu tunamsoma katika historia vile alivyo, alikuwa akitembea kama vile ambaye anashuka katika mporomoko wa masahaba, tunakwenda mbio sisi mchaka mchaka kumdiriki Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam. Leo Mama Aisha awe ampite Mtume wa Mwenyezi Mungu, ilikuwa sio hivyo. Lengo ni kumuingiza furaha. Wewe mwambie njoo tushindane, afu umemwacha, lengo lake ni nini? Sikumtia huzuni. Mtume hakutaka hivyo, akamwacha akapita. Siku zimepita, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam anakuja kushindana na Mama Aisha. Mama Aisha anashindwa, kisha Mtume anamcheka, anamwambia hadhi bitilka, hii nalipa lile deni la kipindi kile, nimekupita na wewe leo. Mama Aisha asema alinipita kwa mimi nimechakwa, nimejaza nyama, nimenenepa vizuri, kwa sina mbio. Mtume Mwenyezi Mungu akawa amenipita. Kwa ujumla, mizaha ya Mtume alayhi salatu wassalam. Akhi al-Fadhil, muzaha ni katika sehemu katika maisha ya kiongozi ambaye ilikuwa ni mahabuba lada aljamii, ambaye ilikuwa ni kipenzi kwa wote. Hakuna kiumbe ambaye alikuwa huko aliko alafu aje afanye muzaha. Mara nyingi sana muzaha unakatika unapokuwa umepewa heshima kubwa. Ni mtu ambaye unawezekana umejitenga na watu, uko peke yako peke yako, hata kutaja kufanya jambo fulani unaonekana utajishusha katika jamii ya watu. Akhi wa ukhti, katika jambo ambalo ni kubwa katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kuwa mcheshi na kuwa na mizaha na mulatafa na wake zake. Bali muzaha wa Mtume wa Mwenyezi Mungu haukuishia hapo. Muzaha Mtume wa Mwenyezi Mungu ulikwenda mpaka ulikuwa watu ukiingia chooni. Siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu ameingia na Mama Aisha chooni anakoga. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anavyosema, Mtume Mwenyezi Mungu kawa anachukua maji anakoga yeye. Ni daali daali, nibakishie. Mtume anajifanya kama anataka kuyaoga yeye yote sallallahu alaihi wasallam. Mwisho Mama Aisha akabidi achukue ndoo ya maji akambakisha Mtume wa Mwenyezi Mungu na kopo la kuogea, kwamba habaki na kopo, mimi nachukua maji, wakiwa bafuni alayhi salatu wassalam. Akhil mushahid, kwa uhalisia wa mambo vile yalivyo, lidhalika ana uhibbu, na ndio ikapelekea mimi nikampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi haya yalikuwa ni mapenzi ya dhati, mapenzi ambayo yanaonyesha kwamba ni kiumbe, alikuwa ni kiumbe wa peke yake. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alikuwa wakati mwingine akiwakuta watoto wanacheza, akiwaambia shindaneni na atakaye nifikia mimi haraka basi falahu kadha wa kadha, atapata kadha na kadha. Watoto wanakuja mbio, wanakuja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi wale wanaofika haraka wanakuja kwenye mwili mbio, Mtume wa Mwenyezi Mungu akiwa anawabusu huku huku huku, wanacheka watoto akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Mtume wa Mwenyezi Mungu, tutasema umri wote ulikuwa umepata sehemu katika maisha ya Mtume alayhi salatu wasallam. Watoto wadogo, vijana na watu wazima wote bila kubagua jinsia walikuwa wakipata sehemu katika maisha ya utani wa maisha ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Mwisho nimalizie kuhusu mzahu alayhi salatu wasallam. Alikuja mwanamke mmoja, alikuja bwana mmoja aende kwenye vita, akamwambia ya Rasulullah, ihmilni ala naqa, naomba unipe mnyama niende kwenye jihadi fi sabilillah. Qala saufa ahmiluka ala waladi naqa, nitakupa mtoto wa ngamia ndio ambaye atakupeleka safari yako. Mbia ya Rasulullah, mtoto wa ngamia hawezi kutembea, vipi nipande na mizigo niende safari ya mbali? Ambia mimi nitakupa mtoto wa ngamia. Baada ya muda Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam akamletea ngamia mkubwa akampa, akamwambia haya, nenda katika safari yako.
Yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, umesema uongo. Akamwambia, wahal talidu naqa, hivi ngamia anazaa nini? Kamsema bwana anazaa ngamia mwenzake, huyu ni mtoto wa ng'ombe, mtoto wa punda. Yule bwana akacheka, na ilikuwa ni kuonyesha katika muzahu alayhi salatu wasalam. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, kwa ujumla haya ilikuwa ndio maisha ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambayo ilikuwa imejaa ucheshi, yamejaa muzah, yamejaa uadilifu, yamejaa vitu tofauti tofauti ambavyo vinaonyesha uzito wa maisha ya kiongozi wa umma. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Jazakumullahu khaira. Tukutane kwenye halaka alqadima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.